Ni kusalimu kwa jina la Yesu, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Mungu anahitaji mwanadamu mwaka huu abadilike, na ni majira ambayo watu wengi tunahitaji tumtafute Mungu na kutembea na Bwana Yesu kama rafiki. Na haya ni mambo ambayo angependa Yesu uyajue, uyafanye mwaka huu 2025, lakini pia yawe ni msingi wa maisha yako ya kila siku kwa ndugu zako, na wewe utumike kama ambassador au kama barozi wa kupeleka habari njema. Mamilioni ya watu tunakuwa wabinafsi linapokuja swala la kiroho, kile tunachokijua, tunachokifahamu, tunataka tutetee nafsi zetu wenyewe. Hatuna muda wa kuwahubiria watu habari njema, lakini tusipofanya hayo, ina maana tutapoteza nguvu ya Mungu na neema ya Kristo. Kwa hiyo haya mambo jitahidi uwaelekeze wenzako, lakini pia ushare kwa wenzako na wewe mwenyewe yafanye, maana ndo msingi wa injili ya Yesu na ni kitu ambacho kitaweza kukusaidia. Kumbuka kusoma Mathayo 11:13, maandiko yanasema maana nabii na Torati walitabiri mpaka wakati wa Yohana. Sasa kuna mambo mengi sana rafiki yangu, lazima tuyafanye, tuyaelewe, tuyajue, tuyatendee kazi ili tuweze kuwa na matokeo ya msingi. Cha kwanza ninachokushauri kizingatie, zingatia kuwa na amri za Mungu ambayo ni upendo, upendo kwa Mungu, upendo kwa ndugu, upendo kwa jamaa, upendo kwa maadui. Lakini cha pili, kutafuta kwanza ufalme wa Mungu. Vitu vya kimwili vitakupeleka jehanamu usipojua. Sisemi usitafute fedha, fedha uwe nayo, utafute ufanye kazi, lakini visikupelekee akili na kujitenga na Mungu, visigeuke Mungu wako. Ina maana vile vikiwa Mungu wako, ina maana utaikosa mbingu, maana ufalme wetu si wa dunia hii bali ni wa mbinguni. Ndio maana Yesu anatuambia tutafute kwanza ufalme wake na haki yake, alafu hayo mengine yote tutazidishiwa. Na Paulo anasema mimi naihubiri Injili, ole wangu nisipoihubiri Injili. Anakuambia aje, nikiwa chakula nikala, nikawa na mavazi nikavaa, ina maana vitu vingine vyote, ina maana namtafuta Yesu. Lakini pia Paulo pia akasema kwamba na vihesabu vitu vyote kwangu kuwa ni mavi, ili mradi nimpate Yesu Kristo. Sasa jiulize, kwa kizazi hichi ni nani anayefanya hicho? Lakini pia tuangalie Yesu akija akaangalia imani kwa watu wake, je, atakuta imani? Ndio maana watumishi wengi sasa hivi wanatafuta umaarufu, wanapopata fedha wako tayari kutengeneza namna ya injili ambayo itawafanya watu waibiwe fedha, watoe fedha, watoe sadaka, wakihisi wokovu upo tu kwenye sadaka, ili mradi wawadanganye watu wengi sana, wawaibie, alafu mwisho wa mwisho wawatangazie uhuru, lakini ule uhuru hata hakuna. Wale wanaotangaza uhuru wao pia ndo wamefungwa. Lakini kitu cha tatu anachotaka ni toba na msamaha wa dhambi. Ndio maana tunaona kwenye kitabu cha Marko sura ya 1 mstari wa 4, tunaona Yohana anawabatiza watu kwa ajili ya ondoleo la dhambi, toba ya ondoleo la dhambi. Lakini pia tunaona Yesu mwenyewe anahubiri Injili, Marko 1:14 anakwambia ufalme wa Mungu umetimia, tuhubiri, tutubu na kuiamini Injili, maana ufalme wa Mungu umeshakaribia. Lakini kitu cha tatu, cha nne ni watu waache uovu. Lazima uwe tayari kuacha uovu, kuikimbia dhambi, kumtii Mungu na kumpinga shetani. Kumtii Mungu ni kufuata sheria zake, lakini kumpinga shetani ni kuwa tayari kuacha dhambi. Ina maana dhambi ni adui wa haki, dhambi ni adui wako kwa Mungu. Soma kitabu cha Isaya 59:1-2, anakuambia mkono wangu wake haukupunguka ili usikuokoe, na sikio lake si zito isikusaidie, ila maovu yetu yametufarakanisha naye. Lakini kitu cha tano ambacho unatakiwa utembee nacho, tembea na hali ya kutafuta uponyaji kwa Mungu kwa kuzingatia mapenzi yake. Lakini kitu cha sita, tenda haki, tenda haki na sema kweli na simamia kweli ya Kristo. Simamia neno la kweli la Kristo, usilichakachue kama ni mtumishi au muumini, ili kusudi upate maslahi yako binafsi. Lakini saba, samehe na waombee watu wengine, wabariki wanaokulaani, waombee wanaokuudhi, wapende wanaokuchukia. Kwa hiyo ujumbe wa Yesu moja kwa moja kwa mwaka huu, zingatia toba, utubu na uwashauri wengine watubu. Zingatia upendo, zingatia upendano wa ndugu, Zingatia kujua Yesu yupo anabisha mlango, atakayefungua ndiye atakayemuona. Lakini pia zingatia kwamba atakayempenda Yesu Kristo ndiye atakayemuona. Kwa anza kufuata sheria zake, amri zake na kumpa kipaumbele namba moja kwenye maisha yako. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Nataka nikukumbushe tupo kwenye siku za mwisho na tunahitaji tujue Roho Mtakatifu ndo chapa itakayoweza kutusaidia ili tuwe na uhakika wa siku ya mwisho. Kama hujajazwa Roho Mtakatifu, tutafute, tutakuombea utajazwa Roho Mtakatifu, lakini jitahidi kumtafuta Yesu Kristo ili ujazwe Roho Mtakatifu na uweze kupata matokeo ya kupata neema ya wokovu siku ya mwisho. Naitwa Apostle Johannes John. Usipoteze muda, anza kumjua Mungu, maana ni majira sahihi wakati huu. Yesu anawapenda, Roho Mtakatifu anawapenda, Baba anawapenda, na hataki mtu yeyote aje kuangamia majira haya ya siku za mwisho. Rudi, tubu, fua mavazi yako, tembea katika msamaha, achilia, uwe na upendo, wabariki wanaokulaani, waombee maadui, na uwe tayari kuishi maisha matakatifu. Nawapenda. Soma neno sana, omba sana, funga sana, ishi maisha matakatifu sana, na uwe tayari kuwa ni chachu ya kuwavuta watu wengi wamjue Kristo na eneza injili ya kweli. I love you in Jesus name. Shalom.